Crusade unajifanya vile wewe umeokoka, vile wewe ni saint. Unafanya pastor hadi anakuombea, anaona huu president afanyia watu wake, but deep down hai wananchi wanaumia. President jamani, acha kukua mjanja hivyo, acha kukua mjanja hivyo. Ambia pastors wengine, manze, mimi sijaokoka sana na nafinyilia wananchi. Do you imagine Wakenya sisi wana struggle, waezi afford kununua fuel, waezi afford kununua basic needs, ndio hiyo school fees umepandisha, ndio hiyo umeweka sijui housing levy, taxes ndo mingi mingi, and then sasa unarudi unakwambia oh sijui what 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 what. Aki president manze, achanga kujifanya. Jo, si vizuri, si vizuri jamani, president kujifanya kwa crusade ati juu kuna pasta mgeni na ni mzungu na ako Kenya. Manze, kwa mreal, kwa mreal prezo manze, kwa mreal. Hey, ambia hawa watu nimewafinyilia, hawa watu nimewatandika na tax. Hakuna mtu atakuuliza, si lazima ukuwe umeokoka ndio ukuwe ati wewe ni president mzuri. Ah ah. It's not a must, si vizuri, lakini umepretend na najua the tugeges, the two hustlers umewadanganya saizi imesinko our president alikuwa kwa crusade ya Benny Hinn, oh president ameombewa. Hakuna mashida zinaisha. As long as the Kenya Kwanza government, you're not going to work and do something, there is nothing that is going to change in this country. You must agree to work for the people and the citizen of this country so that we can transform. But as long as ni nini ati mnafanya oh mnaenda kwa crusades mnainua mkono na hakuna action mnafanya, nothing gonna change. So kindly, lazima kazi ifanywe so that nchi iendelee kutransform. So president, si kwa ubaya, umeenda kwa crusade, umeombewa, umedanganya wananchi, umeshika microphone, umeitana jina Yesu Kristu, but sasa si at least sasa utupunguzie taxes? Ama mtu mwenye ametoka crusade na ameombewa na the biggest pastor in the world, at least anapaswa kuconsider wananchi wake. It's not a bad way. I'm also a Christian and I'm not against Christianity, but at the end of the day, at least do something yenye inaandamana na matendo yako. Usifanye kitu umize wananchi na unajiita a good Christian and the end of the day that way ndo unaumiza wananchi. It's not good, Mr. President. Yeah, thank you so much for watching Brenda Kangai Show. Till next time.